Simba. Ulizani sitokukamata eh? Ulizani utanikimbia eh? Mimi ndo Mwajuma mkomavu. Sijawahi kukimbiwa, sijawahi kukopwa hata mara moja. Si unaelewa? Hmm?
Kwani kuna nini bwana? Sikuelewi unazungumzia nini hapa?
Ah, unielewi eh? Unielewi eh? Ulivyonifirigisa kule. Umenifirigisa staili zote. Mara paka popo, mara paka mbwa, alafu hujanipa shimu kumi. Unichukuliaje? Unichukuliaje wewe?
Ah, wewe kwa hiyo kumbe unataka pesa tu.
Ndio nataka changu.
Mimi pesa ninayo.
Kama unao ndo unipe sasa kabla sijapandisha mashetani yangu hapa. Oho, baba mimi nikiyapandisha hapa tukai.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Hapa kikubwa nauli tu. Unabuku hapo nikakuchukulia pesa yako nyumbani.
Yaani unifirigise, unikimbie, alafu tena mimi sasa hivi nitoe buku nikupe ukanipea nyumbani. Hivi wewe unanitania eh? Unanitania eh? Sikiliza nikwambie, nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanywa. Naomba hela yangu. Naomba hela yangu.
Kwa kwa shida.
Oya Gozi. Oya vipi mzee wa kazi? Naona kazini kwako kuna kazi.
Unamaanisha nini babu? Mbona mafumbo mengi kama mwimba tarabu? Wewe nyoosha mimi nikuelewe.
Unielewi vipi wakati unaeleweka kabisa kwamba ile uko kwenye selenge yani. We vipi mwanangu, wakati wewe kila siku ndo unakaa unatuhusia yani, unahusia madogo, wache kukaba, wache kuiba, wache kwapu kwapu, vidole nini. Afu kumbe wewe mwenyewe ndo kilanja wa mambo hayo.
Da. Unajua mimi sikutegemea kabisa kama wewe pia ile nduli yani unaweza ukaingia katika kundi la watu wa vidole juu. Sasa ndo pigo gani hizo? Hizo staarabu hizo. Hizo si filimbi hizo unanipigia. Kwa wasikiliza babu. Mimi siko huko unapofikiria wewe. Kuna dogo amezingua na hivi hapa ndo nilikuwa nataka nimnyamate nimtie mikononi ili mradi nimfunde.
Kazingua nini tena? Watoto watukutu kama sisi ndo tunaowataka. Tunaishi nao yani ile kiuni kisela safi tu. Oh, yuko wapi? Kama vipi twenzetu, huruma sio malezi.
Achana naye babu, hili ni jambo langu, kwa hiyo sihitaji msaada wa aina yoyote ile.
Jambo lako au sio? Fresh baridi mwanangu. Sema nini? Mama mkwe wako alikuja maskani yangu kuja kukuulizia. Sijui ana shida gani na wewe.
Achana naye. Mama mkwe mkuda tu.
Mwanangu Vai, bado tu una yale yale. Huu ni muda wa kufocus na mambo yako na kuachana na yule mpuuzi na kufanya mambo mengine. Nilikwambia binti yangu, mi nimeanza kuliona jua Ndio maana nikakusii mapema, achana kabisa na yule kijana. Hii sasa binti yangu natakiwa utumie kama fursa ya kumfata yule Kibosile mwenye miela yake Nsamboi.
Mama, kwa sasa siko tayari kuwa na mwanaume wa aina yoyote. Yaani kiufupi sitaki kusikia mwanaume yoyote.
Vai binti yangu, utakiwa kufanya maamuzi ya hasira. Unatakiwa utulie, ufikirie, kisha ufanye maamuzi yaliyokuwa sahihi. Na mimi naona maamuzi sahihi ni kuwa na yule Kibosile mwenye hela zake. Sio unakaa kung'ang'ana na wanaume ambao hawana maana. Unataka mwisho wa siku akushushe kibiongo.
Kwa mambo alionifanyia Gozi, sina ujasiri wowote wa kumwamini mwanaume wa aina yoyote, kumpa moyo wangu. Kwa hiyo mama, kwa hizo habari unazoniambia naona kama zinazidi kunichanganya akili yangu. Siko tayari kuendelea kuzisikiza hizo habari. Kwa hiyo naomba uniache nibaki mwenyewe.
Binti yangu, wanaume wote sio sawa. Sasa kaa ulifikirie hili na ukipata majibu utaniambia. Mimi naenda zangu dukani. Wewe, nilikwambia nini? Si nilikwambia nisikuone katika mtaa wangu mimi? Haya, unaweza kuniambia kama umefuata kitu gani hapa?
Nimefuata hela yangu.
Hela gani?
We, si ulinipa kazi tukubaliana unipe hela. Sasa unashangaa nini? Nimekuja kufuata hela yangu.
Si nilikulipa hela yako? Tulikubaliana shilingi 50,000 na nimeshakulipa. Haya, hela gani unayonidai tena?
Bibi we, kazi ngumu. Na ndio maana nimetoka huko nimekuja hapo uniongezee hela. Maana ungejua kwa nilichotaka kufanya. Sijui yule baba alitaka kuniua ama sijui vipi. Sijui alikuwa na lengo gani. Na angenikamata sijui angenifanya nini Mungu wangu mimi. Na ndio maana mimi leo hapa nimekuja uniongezee hela. Kazi ngumu mama. Oh.
We mtoto we, usinichanganye tena, usinipande kichwani. Mimi mwenyewe nimevurugwa tofauti unavyonijua. Mimi na wewe tushamalizana. Kama kazi mimi na wewe tushafanya na hela yako nishakupa, sasa unanifuatilia nini? Sina hata senti 5 ya kukupa wewe. Lakini kama unataka kujua upande wangu wa pili, basi endelea kunifuatilia. Tena naomba uondoke.
Aha, unanigeuka eh? Ushaliona kwamba hili tatizo ni la kwangu peke yangu eh? Eh? Sasa sikiliza nikwambie. Mimi ndo Mwajuma mkomavu. Sijawahi kushindwa na lolote. Uliza mtaa mzima huwa ananijua. Wewe umemwaga mboga, mimi nitamwaga ugali. Nitamfuata sijui mkweo sijui nani, nitaenda kumwagia ukweli wote. Eh, hivyo.
Usinichekeshe mimi. Yaani kama mtu anaweza kukukimbiza kutoka kule paka hapa, anataka paka kukuvunja miguu, unapata wapi ujasiri wa kukaa kuongea naye hizo habari na akakuelewa?
Swadakta. Usichokijua bibi wewe, mimi na huyo mkweo tunajuana zamani na alinitongoza. Mimi tu ndo nilikuwa namkazia. Lakini hapa nikimfuata nikimwambia tayari tayari tunaishi. Sasa kwa hichi ulichokifanya, si utaki kulipa maokoto eh? Tulia kaa moja, nitamfuata huyo Gozi, nitamweka hapa hapa, nitajibebisha mpaka nihakikishe namtia mikononi. Tena nitampa, alafu nitampa na maneno.
Yaani katika vitu ambavyo hutakiwi kuviongea ni hivyo kuhusu Gozi. Mbona umegusa kwenye mtima? Nitakupasua tena, usithubutu. Kaa mbali na Gozi. Ole wako nisikie unatembea na Gozi. Nitakufanya kitu kibaya ambacho hautakuja kusahau kwenye maisha yako. Tena kaa mbali.
Mama, ugomvi wangu wa mimi na Gozi, wewe haina haja ya kuvalia njuga. Alafu yule mwanamke namkumbuka. Najua alichokifanya, lakini yeye hana makosa kwa sababu aliyosababisha hayo yote ni Gozi.
Naelewa hilo mwanangu.
Sasa kama unaelewa, mbona ulikuwa unampiga?
Basi tu mwanangu, achana naye.
Kwa hiyo shemeji, ndio hivyo. Japokuwa mara ya kwanza nilikuja kukuita uje kujionea mambo anayofanya ndugu yako, lakini cha kushangaza umefika eneo la tukio, umefanya vitu tofauti na kilichokuleta.
Sawa, tuachane na hayo. Kwa kuwa tayari umeshafika, mimi naona tulizungumzia hilo shemeji yangu. Maana naona tayari nimeshachoka.
Nataka nikuulize kitu. Yule mwanamke yule unamfahamu vipi wewe?
He? Mimi najuaje wakati ndio mara yangu ya kwanza kumuona? Labda umuulize huyu.
Au sio? Oya.
Oya.
Kwangu pangilie ndonga mwanangu, haina kupepesa macho, haina kumbonda. Yule mwanamke mimi namtaka yule.
Wewe vipi bora vitu ulikuwa unazunguka zunguka tu. Si ungesema kama ulikuwa unamtaka. Yule bora yupo tu timu ya pili maragi ya Mbeya maji mara moja. Yule hata ukiona 2000 5000 baridi tunaruka naye brother hata sasa hivi.
Wewe umejuaje ni mrahisi kama tibu ya pili? Au ni mwanamke wako?
Hakuna mke wangu, nimeshakaa tu mdogo umeropoka. Mdogo koma.
Shemeji, umemwona ndugu yako? Umeona mambo anayonifanyia?
Baridi. Mimi nimeona. Oya. Kwa maelezo yao inaonyesha dhahiri kwamba huyu mwanamke unamjua vizuri. Na hata kama nikitaka kumpata inawezekana ukanipeleka mpaka mahali ambapo naweza nikampata. Sasa nataka uniambie nitampata wapi huyu mwanamke? Baridi. Shemeji, wewe umesema tatizo kubwa hapa ndani si mambo yake ya ulevi na jinsi ambavyo anazingua, si ndio hivyo?
Haswa hilo ndio tatizo kubwa lilokuwepo hapa ndani.
Baridi. Oya.
Oya.
We mama alikwambiaje juu ya mambo yako ya ulevi haya? Hivi hauoni kama unaweza ukawa una lazi wewe juu ya mambo unayoyafanya? Kwa sababu haiwezekani mtu mwenye akili zako timamu mara unajinyea, mara unajikojolea, mara unalewa huko, unalala mitaloni, watu wanakubeba. Lakini isitoshe unamtesa mtoto mzuri huyu, mtoto wa watu. Kila siku anapiga kelele kwa sababu yako. Huoni kama una lazi ya mama wewe?
Wewe baba alikwambia hiyo kuhusu mibangi. Utapata lazi. Wewe vipi bwana? Tusifuatilie.
Au sio? Baridi, njoo hapo tuongee kiume.
Wewe najua hiyo.
Mwenzio si anakuita?
Huyu ni mkorofi mke wangu, mimi namjua, achana naye tu.
Oya. Nikikufuata uje utapata shida.
Wewe brother wasikuwa. Lazima unaniumiza bwana. Mimi sitaki. Mama ananiua huku. Ananiua. Isha.
Vai. Vai. Vai.
Nini bwana?
Hebu nisikilize basi. Mimi nimekuja ili mradi niweze kuongea na wewe. Kwa hiyo sasa unavyonikataa kwa staili hiyo mimi nakuwa nashindwa kukuelewa. Toka nje, nipe nafasi tuweze kuongea, nikuelezee kile ambacho kinachoendelea.
Wewe utaniambia kitu gani ili niweze kukuelewa? Aliyakuwa nimejionea kwa macho yangu una mwanamke mwingine. Wewe ni mwanaume gani usiyotosheka? Sasa hivi unakuja hapa nikusikilize kwa kitu gani? Una kipya gani cha kunieleza mimi niweze kukuelewa? Wewe endelea na umalaya wako, si uliziki. Mimi sina muda wa kuendelea kuwa na wewe. Tena naomba uondoke na iwe mwisho na mwanzo kukanyaga nyumbani kwetu.
Vai, tusifikie huko basi. Mimi unaona mpaka nimetula hivi muuni nimepoa nini kwa sababu nimebelieve muziki. Si unajua? Sasa usitake ile basi majirani wote wakodoe kwamba mimi ile maselenge dozen sasa hivi muuni ile nimeachwa na nini. Sikia babu.
Labda inawezekana mama yako amekwambia vitu tofauti, labda ile muuni mimi kifimbo cheza nini na wachalazia kila mtaa, lakini sio kweli. Mimi nimeamua kupoa na wewe mama mtu kwa sababu na believe. Kwa hiyo jaribu kuelewa basi mamangu. Toka nje, toka nje tuweze kuongea vizuri. Sasa tunaongeaje wewe uko ndani, mimi niko nje, tunaelewana vipi jamani?
Nimekwambia sitoki na sina muda wa kuzungumza na wewe. We piga makelele yako hapo, ukichoka ondoka.
Malingo saba au vipi? Baridi. Sasa mimi hapa siganduki hapa. Wewe si hutaki kutoka. Mimi sitoki hapa mpaka nihakikishe kwamba unakubali kuzungumza na mimi. Kwa sababu haiwezekani. Yaani mimi naona mambo ya ajabu ajabu tu. Vitu vinatokea sielewi, ile unakuja unajichukulia sheria mkononi, unafanya vitu vya namna hiyo, tunaachana vipi kila rahisi?
Hii kwani lazima? We kama unaendelea kubaki we baki. Kaa hapo mpaka jioni. Lakini mimi nishakwambia sitoki.
Wewe nifuate tuzungumze.
Oya Vai. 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 Sikiliza we mama. Nimeshajua unachotaka kuongea. Hivi wewe ni mama wa aina gani ambaye unadiriki kukwapua furaha ya binti yako, hali ya kuwa unajua fika kwamba mimi na binti yako tunapendana? Kwa nini unafanya mambo ya ajabu? Kwa nini unavunja furaha yetu? Umefanikiwa sasa eh? Okay. By the way, kitu ambacho usichokijua, unaweza kufanikiwa kutuweka mbali mimi na Vai, lakini huwezi kuvunja upendo ambao uliokuwa katika moyo wangu au uliokuwa katika moyo wa Vai. Najua Vai ananipenda na mimi nampenda sana, na hakuna kitu ambacho kitakuja kubadilika. Huwezi kuja kulibadilisha hili.
Kama ungekubali ninachokitaka, basi haya yote yasingetokea. Hebu nikubalie, na kama hautanikubalia basi hili ni tela tu, picha lenyewe linakuja.
Maneno hayo sio mageni jijini, labda kwa mgeni wa jiji, ila kwa sisi kina Tingsing Sagwai Manenga Exaba ama Partizanska ama Kuntezika ni maneno tuliyoyazoea.
Penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe, ona linaleta tafarani.
Sema nini mwanangu? Unajua mimi nimekaa nimefikiria. Unajua ile ngoma yako ina kitu.
Bora sio wewe tu mwanangu. Mimi wauni kibao ile wananichalazia muziki, sio unajua wanaambia mwanangu hilo goma limepoa. Yaani hapo uimbe wewe tu ile kufanya maajabu, lakini muziki unaeleweka.
Hata ule producer nilikwambia nishaongea naye, mambo yote yako fresh.
Sema nini? Mwanangu mimi naona kama vile unanilocha yani. Sababu hilo jina ulilonitajia hilo sijui Batazali, producer gani anaitwa Batazali? Mbona kama wanaletea session? Sababu mimi unajua siku ile nilikuwa nakusikilizia tu pale. Nilikuwa nakuangalia tu ile unavyojilabua yani ile oh sijui Batazali sijui nini producer mkali na nini. Sasa nikajifikiria Batazali huyo producer gani?
Ah, kwani wewe mwanangu Batazali, wewe yani wewe unamfahamu vipi yani? Maana unaona kama unataka kunipinga.
Sasa Batazali mwanetu huyo, Batazali si mcheza movie huyo. Batazali kwenye ile anodi la jini ukimwangalia yeye anatumbuliwa bichwa ile nini bichwa lina nani mniga ule pale ule.
Unaona sasa unavyofeli mwanangu. Oa. Mamkwe wako
Achana naye chenga huyo.
ungemsikiliza lakini kwa sababu paka amekuja hapa kijiweni, amekuja kwa ajili yako.
Bi mkubwa anazingua yeye huyo.
Na ndio maana mimi summertime ile namchukulia poa tu, nikimwangalia kama hivi najua kabisa mbolo wanje zimeanza. Sema baridi.
Gozi, mambo. Gozi, nimekuja kukwambia kama Vai kakusamehe. Nimekaa nimezungumza naye nikaona nije nikuchukue tuende mkayamalize.
Sijakodoa bado hizo mpanga unazonipangilia. Kwa hiyo unachokisema unamaanisha kwamba Vai amenisamehe na anahitaji kubonga na mimi. Lakini kwa nini asingekuja hapa tuongee?
Inabidi wewe ndio uende nyumbani ukaongee naye.
Penzi limekuwa la ghafla hivi, lakini tamu limekuwa shata shata hadi lanitia wazimu. Mbona sikuwa nampenda hapo mwanzo, sasa yananitawa na mawazo, ala nataka nimuone yeye tu na nipende mimi tu, na maumivu maumivu kananitesa kawivu, umebadilika moyo wangu moyo. Penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe, mbona linaleta tafarani, yani mpaka